Bana, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ni show ya kibabe, ni Live Talent Show. Inapatikana CMB Bright TV pekee na mimi host by Michael au Michael Mtema. Hilo ndio jina langu. Bwana, karibu sana katika Live Talent Show. Tuko na msanii mmojawapo ambaye ni moja kali ya bonge moja la msanii. Amekuja kuleta show moja, amekuja kuwasha moto ndani ya studio zetu za CMB Bright TV. So cha msingi ni kukaa karibu nasi, kaa pamoja nasi kusikiliza mengi zaidi ambayo itakuwa ikiendelea katika Live Talent Show. So cha msingi ni kustiki hapo hapo ulipo. Bwana, mambo vipi mgeni?
Bana, kama kawaida kiongozi.
Karibu sana bosi wetu.
Bana, shukrani sana, shukrani sana.
Bwana, hii ndio CMB Bright TV na hapa ndipo makazi yetu yalipo, lakini si peke yetu, tuko chini ya IVT Victory Company Limited. Bwana, karibu sana mjengoni.
Yeah, sure. Bana, shukrani sana, shukrani.
Kwa faida ya wale ambao wanataka kukufahamu kupitia television yako, wanatamani kufahamu majina yako ni nani, lakini pia unafanya ngoma za namna gani hasa katika game?
Yo, bana, nafahamika kama Lil Chavez. Mimi ni rapper, pia ni msanii tu wa kawaida, naimba, nafanya muziki tofauti tofauti. Ya, ila nimebezi sana kwenye upande wa rap, hip hop, huko ndo chimbuko la muziki wangu. Ya, sasa hivi nashukuru Mungu nimekuwa nikipokelewa sana mtaani, nimekuwa nikisapotiwa sana, kazi ambazo nimefanikiwa kuzitoa, mashabiki na wadau wengi wa muziki wamekuwa wakizipokea vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana, I'm a rapper na nashukuru sana Tanzania kwa support kubwa ambao wameanza kunionyesha sasa hivi.
Yeah. Yeah, bana, karibu sana katika Live Talent Show, lakini hii ni show ya kibabe sana. Na leo hii tuko na mbabe, wakali wa kuchana, wakali wa kufro, ndo wababe zaidi katika kitaa chetu.
Yeah, see.
Bwana Mwamba, kwanza kabisa kabla ya vyote nilikuwa nataka utoe shout kubwa sana kwa wewe kuwa katika studio zetu.
Yeah, shout out, nashukuru yes, kwa sababu najua kuwa wako wasanii wengi ambao wanafanya muziki, wako rappers wako wengi wanafanya muziki, lakini mimi kupata nafasi hii kuja hapa ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Mimi nashukuru sana, na hii sio mara ya kwanza kufika hapa. Kwa hiyo mmekuwa mkinionyesha support kubwa sana nyinyi kama CMB Bright. Hii ni brand kubwa tayari imefanikiwa kufika Tanzania nzima.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha mimi kuwa hapa tayari mnanipromote kwenda Tanzania nzima, sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, shout out kwenu. Yeah, it's a big thing.
Bwana, kwanza tukianza moja kwa moja tukaingia ndipo katika mambo yako, au wewe kama rapa Tanzania, show zako zimejipangilia vipi katika kumaliza mwaka, katika mwaka wa 2024, 2024?
Show kwanza nashukuru Mungu hapa before wiki mbili tatu, siku mbili tatu nimekuwa nimebarikiwa sana kupata show kubwa na show ndogo. Nashukuru Mungu sana nimepata nafasi ya kupata majukwaa makubwa kama kulikuwa kuna show za Shangwe la Mwananchi, show za Mama Samia, nimepata nafasi ya kuperform.
Yep. Yeah. Yes.
Show za Chocho kwa Chocho ni show kubwa sana. Kwa show ambazo zinakuja mbeleni ni jambo la kushukuru pia.
Lakini ni project ngapi ambazo tumezifanya mpaka tukafurahi wenyewe?
Mpaka sasa nina jumla ya project 6 ambazo tayari ziko released zinapatikana kwenye digital platform zote.
Yeah. Yeah.
Nashukuru Mungu zimefanya vizuri sana, sio zote lakini latest ngoma 3 za mwisho ndo nashukuru Mungu zimefanya vizuri sana, zimepokelewa mitaani, zimepigwa sehemu zote, zimefanikiwa kupigwa kwenye media kubwa zote ambazo zinapatikana Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana. Hadi sasa nina project 6.
Project 6.
Yes.
Na vipi mapokezi kwa mashabiki mbalimbali ambao wakisikiliza muziki wako, wakisikiliza au kifro katika ngoma zako mbalimbali, mapokezi yao yakoje?
Mapokezi ni makubwa sana, ndio maana nimesema hapa hadi zimefanikiwa kupigwa kwenye media kubwa Tanzania. Ina maana mashabiki mtaani wamezipokea, wamerequest kupigwa kwenye media hadi kuingia kwenye chati tofauti tofauti za media.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni support nzuri, yani wamenipokea vizuri hadi mimi mwenyewe sikuwa naamini kama kwa ngoma ambazo nilikuwa natoa way back zingepata nafasi ya kupokelewa kwa kiasi hiki.
Yeah.
Yeah, nashukuru sana.
Na mpaka sasa project ambazo umezifanya mwenyewe ni ngapi na project ambazo umeshare na baadhi ya wasanii mbalimbali ni ngapi?
Katika hizo project 6, project 4 nimefanya mimi kama mimi solo, project 2 nimeshirikisha brothers. Kuna moja nimefanya na my brother Steve R&B inaitwa Aisha.
Yeah. Yeah.
Ni miongoni mwa ngoma zangu ambazo zimefanya poa sana mitaani, zimenitambulisha kwenye media tofauti tofauti. Lakini kuna ngoma nyingine inaitwa My Girl nimefanya na ni msanii wa Tanzania lakini soko lake liko Nigeria, anaitwa Mad Styles.
Mad Stars nafikiri sio jina geni sana kwangu na shasikia ngoma zake nyingi sana.
Yeah, inaitwa yes. Yes, pia imefanya poa sana.
Na mipango yako katika game ni ipi hasa kwa kipindi kifupi ambacho kimebakia kumaliza mwaka?
Kwa sasa tunahitaji tufike levels ambazo bado hatujazifikia. Hiyo ndio mipango mikubwa ambayo tuko nayo.
Okay.
Ngoma ambazo tayari nimeshazitoa zimefanya kitu, tayari zimenipatia show, zimenitambulisha kwenye media. Kwa sasa nahitaji ngoma ambazo zinafuata sasa hivi, either zinipatie tuzo ama zinipeleke Afrika zaidi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Jikoni, jikoni kama jikoni, jiko la mpishi huwa halikosi vyombo.
Kweli kabisa.
Studio mpaka sasa hivi kuna ngoma ngapi ambazo zinaendelea kupikwa?
Aya bana, unaweza usiamini, ila nadhani kuna mia za kazi ziko ndani.
Zaidi ya 100.
Yes.
Na mipango mikubwa ni ipi?
Mipango for this year, kwanza nashukuru latest project ambazo nimetoka kuziachia zimefanya miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji, kufika kwenye media kubwa na kuweza kuingia kwenye chat.
Yeah.
Nashukuru tumefanikiwa kupata hivyo. Tumefanikiwa pia kufanya show kubwa miongoni mwa mipango ambayo ilikuwa ya latest. Sasa mipango ya sasa hivi, project ambazo zinafuata ni kufanikiwa kupita nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Hiyo ndio mipango ya kwanza, kwa sababu tayari ndani nimeshafanikiwa kwa hilo, nimeshapata fan base.
Okay. Yeah, kwa kiasi fulani. Yeah.
Yes, kwa sasa ni mipango ya kufanya kazi kubwa zitoke nje na kuniletea maybe ni deals nyingine.
Yes. Yeah.
Yes.
Lakini mipango yetu mikubwa ni kwamba East Africa itambue kwamba kuna msanii wa namna gani.
Kuna Lil Chavez anakuja, yes.
Na vipi kuhusiana na project za kuendelea kufanya na wasanii wakubwa mbalimbali ambao wengi unatamani kufanya nao, otherwise wao pia wakawa wamesha booking kwamba tunahitaji tufanye ngoma na wewe. Mpaka sasa umepokea maombi mangapi au mpaka sasa umearrange kufanya na project na wasanii wangapi?
Mpaka sasa nashukuru kuna mabrother tayari nilishawafikia na tulishafanya mipango ya kufanya kazi.
Yeah.
Kama naweza nikawataja, kuna brother Jay Mo, nashukuru yuko peace sana, anaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tulishakuwa na mipango ya kufanya kazi, nadhani too soon kazi itawafikia. Pia my real dog, my brother Conboy, kuna kazi pia zitakuja, tumesha arrange kufanya na mabrother wengine wengi ambao baada ya kuona nini nafanya, baadhi yao wameni DM wengine, lakini mimi pia siwezi nikasubiri tu ni DM wao, mimi mwenyewe nimewacheki na tumearrange kufanya vitu vikubwa.
Yeah. Yeah, una DM wenyewe. Yeah.
Ndio maana nikasema sasa project ambazo zinafuata, ndio maana mipango ni kuvuka nje ya Tanzania, kwa sababu tayari tushaonyesha kitu Tanzania. Yes.
Yeah, first time tunasema tumeanza kufanya ngoma, tumefanya collab na wasanii wakubwa ambao tayari wameshakuwa na majina makubwa hapa East Africa, lakini pia sehemu mbalimbali duniani kote.
Sure.
Mpaka tunaanza kufanya connection na wasanii wakubwa kama kina Jay Moe, wasanii wengineo, ilikuia wakati gani kumfuata yule bwana na kwenda kuzungumza naye kwamba bwana brother, nataka nifanye kazi na wewe?
Nashukuru kama brother Jmo ni situation ilitukutanisha, tulikutana kwenye show, tulikuwa kwenye backstage, nikamfuata na nashukuru alikuwa kumbe kabla mimi sikufahamu kama ananitambua, kumbe kazi yangu ilikuwa tayari imeshamfikia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tayari tulikutana kwenye mazingira tayari ni rahisi, tunakutana backstage kwa najua tayari huyu ni msanii yuko serious zaidi, tunakutana kwenye show moja. Kwa haikuwa kazi ngumu sana kuongea naye, lakini tu tayari mimi niko na respect kwa sababu najua Jmo ni legendary. Kwa hiyo nashukuru alinielewa na alielewa anachofanya. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa hiyo.
Na kwa namna ya pekee kabisa kwa ukubwa ambao uko nao sasa, kwa hawa ambao wanataka kufuata nyayo zako, wako wangapi ambao walikufuata na kwamba bana brother, na sisi tunahitaji utupushi kufikia katika hata robo ya lengo ambalo tunatamani kuwa, wako wasanii wangapi ambao watatamani wewe wapushi binafsi?
Honestly ni wengi, yani ni wengi sana. Unajua mitaani kuna vipaji vingi sana.
Yeah.
Changamoto ni kupata njia ya kwenda kuonyesha iko kipaji chako. Kwa hasa kama rappers wengi sana huwa wananicheki. Sema mimi huwa na utaratibu wa kuanzisha challenge. Kwa katika challenge zangu wale ambao wanafanya ndo kwa nafasi ndogo ambayo niko nayo huwa najitahidi kuwashika mkono, kufanya nao hata collab au kuwapa hata maproducer ambao wanaweza wakafanya nao kazi.
Yeah. Ukawa bosi. Yeah.
Kuna producer kama Bobo ni producer mkali sana, kwa naweza nikawa connect nao, ndio huwa nafanya hivyo kwa nafasi yangu ndogo ambayo niko nayo.
Na tukiachilia mbali tu swala la wewe kuwa rapper in Tanzania, lakini pia kuna mambo mengine binafsi ambayo umekuwa ukiyafanya katika harakati zako mbalimbali za kimaisha.
Yeah, sure.
Tukiachilia huko, wewe ni nani katika ubinafsi wako?
Binafsi mimi ni mfanyabiashara kwa sababu hata hivyo nilisomea biashara.
Yeah.
Mimi ni mfanyabiashara ukiachilia muziki, lakini mimi pia napenda michezo, mimi najishughulisha na mpira, nacheza sana mpira.
Okay.
Yes, lakini mimi pia licha ya kusoma biashara huwa napenda sana kubuni vitu, mimi huwa na create logo, yeah, na design vitu mbalimbali, yes.
Okay.
Na binafsi wewe kama mpenzi wa michezo na vitu mbalimbali, huenda wakati ujiingia kwenye game ulikuwa unatamani kufanya kitu fulani. Kipindi hicho kama mimi nikiwa mdogo naweza nikasema kwamba nilikuwa natamani nikiwa mkubwa nije kuwa askari au nije kuwa waziri au nije kuwa kiongozi mkubwa katika nchi. Wewe binafsi ulikuwa na mipango gani kuanzia ukiwa mdogo lakini baadaye ukaja kuangukia kwenye urapa?
Hapo yeah. Hata mimi nilikuwa na ndoto nije kuwa mcheza mpira bongo nyoso, hawamini kipaji kuwa ni ajira. Kwa mimi wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana mpira, kwa hata nikawa najua nitakuja kuwa mcheza mpira mkubwa maybe na nini, lakini si unajua everything happens for a reason.
Mpira. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwenye swala zima la maisha yako binafsi, labda wewe kama rapper, kama Charles, sivyo Charles Chavez.
Chavez.
Wow.
Yes.
Wewe kama Chavez, katika swala zima la uendeshaji wa mambo yako, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo umekuwa ukizipitia katika game, ni kipi hasa ambacho kilikugusa ama kilikufanya wewe kusema labda huko ndikopita huenda haikuwa fungu langu?
Kiuhalisia mimi sioni kama nikipitia changamoto huwa naziita changamoto.
Yep.
Mimi natumia ni kama fursa chanya za kunibadilisha mawazo na kunifanya niwe strong zaidi.
Yes. Yeah.
Siwezi nikasema nimepitia jambo gumu nikaliweka kama changamoto, kwa sababu mimi naamini changamoto ambazo nimezipitia huwa najitahidi nizisahau, kwa sababu kwa kiasi kikubwa labda ziliniumiza au zilinirudisha nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema nikae nikumbushie changamoto ambazo nimepitia itakuwa ni jambo ambalo la kunivuta nyuma. Kwa hiyo mimi naona ni vikwazo ni kama fursa, na hii sio tu sisi, sio mimi tu, hata sisi vijana ambao tunapambana tusiamini sana kwenye changamoto.
Yes.
Unajua Mungu anatuletea sometimes changamoto kutupima tuko tuna nguvu gani ya kuvumilia ili tufike mbali.
Yeah. Inakuwa noma sana. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ni fursa tu nilizoziona ndo ambazo zimenijenga na zinaendelea kunijenga mpaka sasa.
Na tukiachana na hapa kipengele kidogo sana, lakini huenda nikawa na surprise na wewe Chavez.
Yes.
Kikubwa zaidi ni kwamba watu wanataka kuamini kwenye kila ambacho uko nacho. So this time nakupa mpangilio. Hebu wape kidogo wanaokutazama kupitia CMB Bright TV, wasikie michano yako kweli mwamba una flow ukipita katika njia gani ama unachanika zaidi na kutiririka ukiwa katika bonde gani.
Yeah.
So hebu wape kidogo madini yako.
Alikuwa ni mama wa watoto wawili, alikuwa jasiri, shule ya kusoma sio kuwa na budi kujiajiri. Amenifunza sio vizuri kumjaji mtu kwa nje bila kujua upande wa pili, maana mama alikufa, baba alikufa, kaka alikufa, na baada ya kuolewa mume alikufa. Hakuchagua, ila ndo hivyo yalimkuta. Usipokuwa makini Afrika unaweza ukahisi Mungu alikufa. Yeye ni mzaliwa wa mkoa, da alikuja baada ndoa, da alikuja akiwa na mume na ndo Mungu kamondoa. Kazi ya Mungu haina doa, anatuleta anatutoa na hapangiwi chochote anachofanya yeye ni poa. Wazazi walishaenda na hakuacha hatorithi, akakaza moyo akiamini tu ataishi. Wazazi watasonga japo maisha ya kibishi, hakujua kuwa daa bila kazi ni mtiti, mambo akamfinka shingoni. Bili zinahitaji mula, wanaye waenda shule, pili wanahitaji kula, kodi na mavazi, akili ikakosa sura, ili watoto wapate chakula, akaamua kuwa chakula.
Bana, hiyo noma sana mwamba, hiyo noma sana. Kwa upande wangu mimi pia huwa ni mpenzi sana wa kusikiliza wasanii wanao rap, lakini kwa hilo tu nikuthibitishie kwamba mimi nitakuwa ni moja ya mtu ambaye nafuatilia sana kazi zako, kwa sababu naamini sana kwa marapa, kwa sababu marapa ni watu ambao huwa wanatoa ujumbe ambao watu wengi hawakufikiri.
Yeah. Shukran sana.
Kwa hivyo mimi pia nitakuwa ni moja ya mtu ambaye nafuatilia sana kazi zako.
Shukran sana kiongozi.
Lakini niseme tu kwa nafasi hii kwamba unayo nafasi ya kufanya makubwa zaidi, lakini pia wewe unaamini katika uwezo wako, lakini pia wako watu wengi ambao wanaamini katika performance zako mbalimbali. Tukiachana na hayo, mimi binafsi natambua kwamba rapa wetu Chavez, leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Yes, now. Yes, bro.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa. Ni watu wangapi ambao wamejipanga kwa kusubiri kwa hamu kwamba bwana Chavez tonight tutamfanyia bonge moja la jambo?
Ni wengi sana, wengi sana tayari wameshaniahidi vitu vingi vya kufanya.
Yeah.
Kwa mimi nashukuru sana, nashukuru sana na nawapenda sana. Na nawaahidi pia sitawaangusha, kwa sababu hata support yao na upendo wao naamini kuwa baada ya kuwaonyesha nina kitu kikubwa sana cha kufanya, nadhani hata nguvu yao ya kunisupport imekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawapenda na nawaahidi sitawaangusha pia.
Kuna surprise yayo yoyote?
Ni surprise, unajua kama neno lenyewe mimi mwenyewe bado sijafahamu nitafanyiwa nini. Kwa mimi mwenyewe niko kwenye hali ya kusubiri.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa siku ya leo watu watakuwa wamekusanyika kwa ajili ya hafla fupi ambayo kuja kukusapoti katika siku yako ya kuzaliwa?
Honestly mimi kama mimi sikuandaa event labda sehemu kusherekea siku yangu kutokana na siku hizi mbili tatu nimekuwa na mambo mengi ya kufanya. Juzi nilikuwa na show Mwanza, sasa nikasema nimerudi jana kwa arrange tena kitu cha kufanya, sijui event sehemu itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Ila yupo na wapo watu wengi ambao tayari wamesha arrange wao kama wao, watanipa tu location, tutaenda kufurahia kwa pamoja.
Yes.
Yes.
Unawaambia nini wale ambao wanafuatilia kuhusiana na kila ambacho unakifanya, wale wote wanaokutazama kupitia CMB Bright TV?
Bana, kwanza nawashukuru sana nyote ambayo mmekuwa mkinisupport kuanzia mwanzo wakati naanza mziki mpaka sasa nilipofikia. Nashukuru na nathamini sana support yenu kubwa ambayo mmekuwa mkinionyesha, maana unaweza ukawa na kipaji kikubwa lakini usiposapotiwa unaweza nikawa ni bado I make sense.
Yeah, uweze kuonekana.
Kwa nawashukuru sana, naomba mniendelee kunisupport kadri ya uwezo wenu.
Yes.
Napatikana kwenye social media zote, ukiandika Lil Chavez, ukienda YouTube ukiandika Lil Chavez, ngoma zangu zote zitakuja. Support yako wewe ni kusikiliza, kushare na ndugu jamaa na marafiki, kurequest ngoma zangu kwenye media tofauti tofauti ambazo unasikiliza. Hiyo ndio support kubwa ambayo naiomba kutoka kwako. Lakini nashukuru sana, nathamini support yenu na nawaahidi sitawaangusha.
Na kwa project zote ambazo umezifanya, kuna video huenda ushazifanya kabla?
Yeah, mimi napenda sana, najitahidi kila project ikitoka itoke na video. Kwa kati ya project 6, project 4 ziko na video.
Project 6 4 zina video.
Yes.
Na hizi zilizobaki labda uko na mpango gani?
Hizo ni miongoni mwa project za kwanza kabisa kuziachia. Unajua mtu unapoanza unakuwa unajitafuta na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme inshallah zinaweza zikawa na video japo sio kwa asilimia kubwa. Sasa hivi tumefocus ni hizi ambazo ziko ndani, sasa tuziwekee plans ambazo zitawafikia watu, zitakuwa na video nzuri. Yes.
Tutegemee nini kutoka kwa Lil Chavez katika project zako zijazo?
Ebana, tutegemee makubwa kwa sababu nimejipanga sana, nimefanya kazi kwa jitihada zangu zote naweza nikasema. Kwa hiyo tutegemee makubwa, hazitakuwa ni kazi ndogo hizi kazi ambazo zinafuata sasa hivi ni kazi kubwa sana, naamini ni kazi ambazo zitakuja kufanya sana makubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Naombeni tu mnisupport kijana wenu.
Na kwa swali la kizushi kabisa ambalo nilikuwa nataka nikuulize, ni rapa gani Tanzania ambaye amegeuka kuwa kivutio kikubwa zaidi kwako?
Honestly, yani mimi kama mimi napenda muziki mzuri.
Yes.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni marapa wengi sana ambao wanafanya vizuri, mimi nawafuatilia. Siwezi nikaanza kutaja majina wangapi hapa, tutataja hata kipindi kizima kiishe. Sababu mimi nafuatilia muziki, kwa hiyo nafuatilia marappers wengi wengi sana, yani wengi, yes.
Yeah. Tukiwa tunaelekea kulimaliza hili, kuna watu wengi ambao wanatamani kufahamu kuhusiana na wewe binafsi katika swala zima la familia, labda kuna familia ambayo uko nayo ama uko na mahusiano au jimbo liko wazi? Yeah.
Status yangu ya mahusiano kwa sasa sio jambo zuri sana kulielezea kwa sababu mashabiki yangu kwa sasa wanatamani kunijua mimi kwenye upande wangu wa muziki, yani wanatamani kujua muziki wangu unafanya nini, unawafikia vipi.
Yeah. Yes.
Kwa status ya mahusiano kwa sasa naomba hilo swali kidogo tuliskip kama
Kwa sababu kuna wapo mabinti wanadada wengine ambao wanasema bwana, huyu bwana siku moja lazima nije kuwa naye. Kwa hiyo wao wanatamani kuwa na wewe, lakini bado wewe una focus na mambo yako zaidi. Kwa hivyo hilo nalo pia kwa wale ambao wanafuatilia fans wako walitamani pia kulifahamu, kwa sababu sisi binafsi tunafahamu kuhusiana na Lil Chavez, lakini wao pia wanatamani kufahamu kuhusu wewe, na ndio maana nikakuask question like that, kwa sababu wao wanatamani kulifahamu hilo.
Kweli. Kweli kabisa na mwenyewe najua mashabiki wangu wengi wanatamani kujua niko kwenye mahusiano, siko kwenye mahusiano au kwa nini sipo kwenye mahusiano.
Yes.
Ningeomba ni skip hilo swali. Kwa sasa naamini mashabiki wangu wengi kwa sasa wanatamani kunijua mimi kwenye muziki. Kwa hiyo nisiwachanganye mapema sana bado.
Yeah. Bwana, kuhusiana na hili swali kwa kifupi, bwana Lil Chavez anasema kwamba no comment. Bwana, Sisi kama CMB Bright TV tunasema hapa ni nyumbani, lakini pia wakati wowote unavyohitaji kurelease ngoma yako, hapa ni sehemu salama ambapo unaweza kuja kufanya jambo lolote lile ambalo unajisikia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikupe tu wakati wa kusema na fans ambao wanatambua kwamba muda huu uko na CMB Bright TV katika stories za hapa na pale na kujua mazingira yako, mipango na project ambazo umeziandaa. So nafasi hii ni ya kuzungumza na fans wako ambao wanakufuatilia kupitia CMB Bright TV.
Bana, fans wangu kutoka mitaa mbalimbali, kutoka kila kona ya Tanzania na wale ambao nimefanikiwa kufikia nje ya Tanzania, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawaomba sana muendelee kunisapoti, muendelee kuwasapoti ndugu zangu ambao nao wapo kwenye safari moja ya kuhakikisha rapa wao Lil Chavez anafika mbali. Tuendelee pia kushikana mkono, kuwashika bega ndugu zetu CMB Bright, wanafanya kazi kubwa sana, wanaiaba, hongera kwao. Lakini kikubwa sana kwa mashabiki zangu, nashukuru support yenu na naendelea kuwaomba muendelee kunisuport. Napatikana kwenye social medias, jina ni lile lile, ukiandika Lil Chavez ngoma zangu unazipata. Ukiingia Instagram unaweza ukanifollow kama bado hujanifollow, ukiandika Lil Chavez underscore Africa ni follow pale, mimi napokea maoni. Nitumie maoni yako, nini unahisi katika game yangu, katika career yangu nikifanye ama nikipunguze. Mimi napokea na tunaweza tukachati.
Yeah.
Karibu sana, nashukuru sana.
Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, huyu ni Lil Chavez, ni msanii wa rappers Tanzania, lakini pia East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa huduma yake inafika popote pale. Cha msingi ni kuendelea kumfuatilia katika social media zote ambazo yuko mule katika media platform zote. Unaweza kumtafuta kwa jina la Lil Chavez, lakini pia ingia katika YouTube channel yake, unaweza ukalike, comment, kusubscribe, lakini pia usisahau kushare. Cha msingi ni kuendelea kupata update zake na ngoma zake zote, interview zake, lakini pia mambo mbalimbali ya kumuhusu Lil Chavez. So cha msingi ni kuendelea kuwa karibu naye na kuendelea kupata ngoma zake zote. Bwana, sisi ni CMB Bright TV na tulikuwa naye kwa wakati wote na kupiga story kede kede ambazo zilikuwa zikimuhusu Lil Chavez. So mimi mpaka sasa sina la ziada. Cha msingi ni kuendelea kustiki na kuitazama CMB Bright TV. Bwana, leo ni siku ya kuzaliwa ya Lil Chavez. Sisi tunasema leo ni mwendo wa kula, kunywa mpaka kukuche. Au unaniambiaje ndugu yangu?
Bana, shukrani sana bana, shukrani sana, unafanya kazi kubwa sana. Mungu akubariki, akupe nguvu sana.
Bwana, mimi nashukuru sana, lakini pia nakukaribisha kwa ukaribu kabisa na ukarimu wote na kuendelea kuingia katika studio zetu na kuja kuongea mengi ambayo yanakuhusu, lakini kutambulisha ngoma zako ambazo umekuwa ukizifanya mara kwa mara. Bwana, karibu sana katika studio zetu hapa Bunju jijini Dar es Salaam ambapo tunapatikana muda wote. Karibu sana Lil Chavez.
Bana, shukrani sana. Tayari kwa familia kwa, nashukuru sana na nimekaribia pia.
Yes. Yeah. Bwana, mpaka sasa hatuna la ziada sisi kama CMB Bright TV. Langu jina ni Michael Mtema. So tukutane wakati mwingine. Zako tano. Bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope.
Bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.